Ukiangalia upande wa ODM tumeona kama Baba Raila Amolo Odinga ametuacha juzi, na chama hicho kuna watu ambao labda wako ndani na wengine ni kama wako ndani lakini hawako ndani. Labda upande wako wewe unaona kwamba Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino kwenye ODM watakaa for a very long time?
ODM vile naonelea kwa ajili, ukiangalia upande wa president wetu William Ruto anaonelea chama yake ya UDA haina nguvu. Sasa anaonelea 2027 asimame kama na ODM ndiye akuwe kuwini watu wa ODM, atoe kama Gladys Wanga akuwe running mate wake wa 2027 kama makamu yake. Lakini kama Edwin Sifuna na Babu Owino watang'oka, watakuja upande wa opposition leader kama Fred Matiang'i. Hiyo chama si yao.
Ukiangalia Gladys Wanga ambaye watu wanasema kwamba huenda akapewa deputy president Ruto akirudi pale kwa mara ya pili, unaona kwamba Gladys Wanga kuna ushawishi?
Gladys Wanga, maoni yangu, ni mtu mwenye ako na ubinafsi, si mtu wa leader mwenye anaweza kuunganisha watu pamoja, hawezi.
Na 2027 unaona kwamba William Ruto anaweza akanyakua kiti hicho kwa mara ya pili kama president wa Kenya?
President Ruto hata wania hata win, kwa maana saa hii watu wa ground kama tuseme vijana, kimaoni yetu Gen Z abduction imekuwa mingi, sioni kama atarudi 2027. Tunampeleka nyumbani kama Fred Matiang'i, watu wa opposition leader tunampeleka nyumbani. Yeye anasema saa hii kimaoni yake, vile nilisikiza taarifa jana akisema mtu mwenye alikuwa anamsumbua alikuwa mzee Raila Amolo Odinga, lakini kimaoni yangu sasa hivi vile tuko strong, Fred Matiang'i anapeleka Ruto asubuhi na mapema nyumbani.
Unajua watu wakitaka kura huwa wanakuwa angels. Wakishapata kura wanabadilika. Unafikiria kwamba Fred Matiang'i akipata hicho kiti cha urais hatageuka pia akuwe kama rais wengine ambao wamekuwa?
Mtu mwenye tunamuonelea wakati ya Ministry of Education alikuwa mtu wa kufuatilia maneno ya education. Wakati ile basi zilikuwa zinabeba watoto, lakini akabadilisha agenda kuu, akasema gari zote zenye zinabeba wanafunzi inatakana zikuwe yellow, na zote zilikuwa yellow. Ni mtu mwenye anafuatilia kitu, si mtu hivi hivi. Kwa ajili ukiangalia internal security, wakati ile internal security walikuwa na shika shika watu, lakini Fred Matiang'i vile aliingia akaonelea hii kazi lazima ilinde. Alafu maoni ingine naonelea wakati yenye maaskari wenye wamehitimu wenye walipita university, kama tuseme wamepita university, Fred Matiang'i alikuwa anatoa watu wenye wameenda forest, wenye wamesoma ndio walikuwa wanabaki hapa Nairobi. Lakini kwa saa hii president mwenye yuko ni mtu mwenye anatoa watu wenye wamesoma wanaenda msituni, wenye wajasoma ndio wako hapo Nairobi. Maoni yangu Fred Matiang'i anatosha kukuwa president wa hii nchi.
Kama ungekuwa na kitu moja kuambia Rais William Ruto ungemwambia nini?
Mimi kimaoni yangu ni President William Ruto wakati yenye ameingia kwa agenda kuu alikuwa mtu mwenye ako na maoni mzuri sana, lakini mahali penye alifika alikuwa na tamaa ya kifedha, lakini angekuwa tu president mwenye amestahili kukuwa na maoni mzuri. President Ruto alikuwa mtu wa kuzingatia masharti, lakini watu wenye wamemzingira saa hii si watu wenye wanamsaidia.
Labda wewe upande wako sahi, mahali ambapo Kenya iko inakufurahisha wewe kama Mkenya?
Kenya mahali penye saa hii iko hainifurahishi, kwa maana uchumi yetu imetorora. Kitu ya kwanza hatuna security, kitu ya pili vijana hawana kazi, kitu ya tatu ukiangalia saa hii Kenya watu wamesoma, lakini ukiangalia lecturers saa hii hawana fedha ya kutosha kwa mfuko, wanadai serikali 9.7 billion, lakini serikali inafikia hiyo lengo ya kuzungumza nao, baadaye wanasema haiwezekani. Ni watu wenye wanataka kukula pesa ya mwananchi kujificha ndani ya serikali, lakini hakuna maoni yenye wanakusaidia saa hizi.
Mwisho kabisa, ambia ma Gen Zs kitu.
Gen Z kitu mahali penye Gen Z saa hii wako inatakana wazingatie kushika vitambulisho saa hii wakati ya election, tukienda kupiga kura ya 2027 watoke kwa wingi.
Thank you so much for your time. Yes, this is Masiga TV. Till next time, peace out.
Sawa.